Hicho kitambaa kinachomeka, hiyo leso inaungua, hiyo karatasi inachomeka katika jina la Yesu. Wale hawalienda, wale walisema usongo unasonga, kuna mahali unasonga. Wachawi watalia, waganga watalia, waliokuonea watalia. Kuna mahali unasonga, kuna mahali Bwana anakupeleka, kuna mahali Yesu anakusongesha, kuna mahali Yesu anakusongesha, kuna mahali Bwana anakupeleka, kuna mahali Bwana anapeleka mume wako, kuna mahali Bwana anapeleka bibi yako, kuna mahali Baba anapeleka watoto wako, kuna mahali unasongeshwa katika jina la Yesu. Wakatae wakubali, wapinge wasipinge, kuna mahali unafika, kuna mahali unafika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna kilimo unakipanda, kuna mlima unaupanda, unaenda kufika destiny katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mahali mtu anaingia. Walisema utatumika, utatumika. Walisema utawaona, unaona. Walisema utang'ara, unang'ara.
Moto unatembea. Chukua hiyo. Chukua. Chukua hiyo.
Walilimit
Chukua wewe ni nani?
your destiny, but tunaiwachilia destiny yako, tunaachilia destiny yako to greatness. Nasema tunaachilia destiny yako to greatness because unayo seed of greatness in the name of Jesus Christ. Hata kuna mtu atashtuka hapa kwa sababu hujui ni wewe, haujajua hata sasa hujajua, lakini utashtuka. Utashtuka kitu kilipuka kwako, utashtuka mambo ikilipuka mapya, ukiitwa tajiri from nowhere, from nowhere, kunaenda kulipuka jambo, kunaenda kulipuka baraka. Walisema usongi, nimekuja katika jina la Yesu na kutangazia unasonga. Walisema umekwama, nimekuja katika jina la Yesu nasema hakuna kukwama tena. Walisema utoboe, nimekuja kwa jina la Yesu natangaza unatoboa na unasonga kiwango kingine katika jina la Yesu. Walisema utajenga, nimekuja mbele zako kwa jina la Yesu, unaenda kujenga mpaka washangae katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wao ni binadamu, waliyanena wakiwa binadamu, lakini nimesimama mbele ya Mtakatifu Kristo Yesu nakwambia kuna mambo unaenda kupenya, kuna sehemu unaenda kuingia mpaka walio karibu na wewe watashangaa, hata marafiki watashangaa, hata maworkmates watashangaa, hata majirani watashangaa. Kuna kiwango Bwana anakuingiza, kuna kiwango Bwana anakupeleka ambayo itasababisha watu wakupigie saluti katika jina la Yesu. You are moving somewhere. I'm telling you, you are moving somewhere. Nataka uwe focus here. Achana na watoto, watoto wako nyuma. Hivyo tu. Alafu be focused because kuna kitu inaenda kufanyika. And let not your child become a destructive element. As good destructive for my blessing because be focused. Maana Elia alimwambia Elisha, ikiwa utaona basi likianguka, elewa double portion of power umeipokea kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kitu Bwana anaangusha kwa ajili yako. Kuna kitu Bwana anaachilia kwa ajili yako. Kuna kitu kizuri Bwana anaachilia. Vile aliachilia wakati wa Elisha. Yaani lile joho la Elia likaanguka. Lilipoanguka, kwa sababu alikuwa macho na anaangalia, akalinyakua. Aliponyakua muujiza wa kwanza, oh my God, maji yalitwangwa na vazi na maji yakatawanyika. Jesus Christ. Kuna kitu utafanya ambacho ungeweza kuweza mbeleni, kinaenda kufanyika. Kuna kitu kinafanyika ambacho ni cha ajabu ajabu katika maisha yako, and you have never expected it. Haukuwa unaitazamia, haukuwa unaitarajia, maana ya Mungu yanakuja ghafla.
Yanakuja ghafla na yanatokea na yanatokea na yanatokea, yanatokea, yanatokea kwako, yanatokea kwa nyumba yako, yanatokea kwa watoto, yanatokea kwa mmeo, katika jina la Yesu.
Kaingia zote. Kausha kabisa.
Nakwambia Bwana anaenda kuvunja vunja maadui wako. Wakijaribu kuinua hata mikono kinyume na wewe hainuki. Maana Bwana anaenda kuwavunja vunja na kuwafanya bure kabisa. Hivi Bwana amekusudia kukubariki wewe. Hivi Bwana amekusudia kubariki ndoa yako. Hivi Bwana amekusudia kubariki familia yako. Haitachekwa vile imechekwa. Imechekwa miaka mingi, haitachekwa tena. Hakuna Mungu kama wewe. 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 Unasema, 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 hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Yamekwisha, yamekwisha, yote yamekwisha, yote yamekwisha.
Twasema, twasema, twasema.
Apokee baraka, apokee hekima, apokee busara, apokee kuwezesha. Shika bega Bwana, yote mfalme unaweza. Pokea maana yote Bwana unaweza mfalme, msafishe, mwandae, mtakase, awe mfalme.
In that mood of prayer, holy angels of the Lord are within us. They are within our midst.
Hesabu baraka zako, maana yote yametendeka, yametendeka kwa nyumba, yametendeka kwa maisha yake, yametendeka kwa nyumba yake, yametendeka kwa
I say holy angels of the Lord are within our midst. Na kuna vitu wanamaliza ambavyo havifai mbele yetu.
yaliyokuwa mbele zake, yameachiliwa yote.
Na kuna mambo mazuri wanayachukua wakipeleka machoni pa Bwana.
Mama anapokea, anainuliwa, anangaza, anainuliwa, anapokea maana yote umetenda Bwana, hata
In the name of Jesus Christ, Lord our Father.
Baba, yote yamekwisha, ni baraka tele na amani tele na uzima tele na ushindi tele.
Wewe ni moto na ni moto ulao. Wewe ni simba wa Yuda.
Ninaomba
Wewe ni simba wa Yuda Baba.
ninamwombea uzima, namwombea baraka, amani na ushindi tele, baraka tele katika jina la Yesu.
Watu hao hawatakaa katika umaskini miaka yote. Watu wako hawatakaa katika ufukara miaka yote. Watu wako hawatakaa katika kulia miaka yote. Kuna mahali unawapeleka Baba. Kuna mahali wanasonga. Kuna mahali wanaelekea. Kuna hatua wanapikishwa. Kuna mlima wanapanda. Katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Lord.
Sasa
Wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Wewe ni mfalme wa wafalme.
sasa anakuwa huru mwelekeo
Kilichowazuia hawatawazuia tena.
maana amefunguliwa
Kilichowatesa kitawatesa tena.
na ameoshwa,
Kilichowahangaisha kitawahangaisha tena.
ameoshwa.
Kilichowalilisha hawatalia tena. Bwana wa mabwana, maisha yao yanapinduka. Maisha yao yanapinduka. Maisha yao yanabadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Na kuwe mwangaza katika mapito yao, kuwe mwangaza katika biashara yao, kuwe mwangaza katika ndoa zao, kuwe mwangaza katika kazi zao, kuwe mwangaza katika huduma yao.
Kuwe mwangaza katika talanta zao, kuwe mwangaza katika vipawa, kuwe mwangaza katika maendeleo, kuwe mwangaza katika project walizonazo, kuwe mwangaza katika programu walizonazo. Kuwe Baba, unaachilia mambo mapya, unaachilia ushindi mpya, unaachilia baraka mpya, unaachilia kufaulu, unaachilia kufaulu, unaachilia kufaulu, unaachilia kufaulu, unaachilia kufaulu Baba, katika
Baba bariki, mikono yake inabariki, inaponya, inajaza, inamaliza baraka tele, maana yote yamekwisha, yamekwisha. Ni baraka na baraka zake Baba Mungu kwa mikono yake miwili, kama vile ulivyo Baba mwaahidi, anapokea sasa, anazipokea tele, hakuna kilio tena, hakuna mateso tena, anazipokea Baba zote, Baba Mfalme anapokea katika jina la Yesu.
Come out. Come out in the name of Jesus' name. Who are you? Who are you?
Baba asante, anapokea katika jina la Yesu uzima, afya na amani, ushindi wako katika nyumba yake na ndoa yake na njia zake zote.
Wewe ni Robert. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa mimi ni wako, ninatubu dhambi na makosa yote, nioshe kwa damu ya thamani, nisafishe na unipe jina mpya, sura mpya, mawazo mapya.
Baba asante kwa kuwa anapokea na anainuliwa na anaangaza kwa ajili ya wema wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo yote Baba yanakwisha. Katika jina la Yesu Kristo naomba na
Nimekuamini kuanzia sasa, mimi ni mtoto wako, nitakuandama siku zote za maisha yangu.
yote yamekwisha, yote yamemalizwa, yote yamemalizwa, yameisha,
Futa jina langu kwa vitabu vya mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
yamekwisha katika jina la Yesu.
Asante kwa kuniokoa, asante kwa kuniponya, asante kwa kuniweka huru, asante kwa kunisamehe.
Yamemaliza, yamemalizwa, yamemalizika, yamemalizika
Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
yote yameisha, yameisha.
You are free.